Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tunaambiwa kwamba Zari ameweza kuongeza shepu na inaonekana kabisa kwamba sasa hivi ni muonekano tofauti na ule ambao ulikuwepo awali, ambapo tunaona kwa kipindi hiki Zari the Boss Lady tunaonyeshwa kabisa kwamba muonekano sasa hivi ni tofauti na kipindi cha nyuma kidogo. Sasa tunaona shepu hii imeweza kidogo kumchanganya kidogo Zari, na unaambiwa kwamba katika muonekano huu unaambiwa kabisa kwamba Zari the Boss Lady ameweza kuwachanganya watu wengi sana kwa jinsi ambavyo alikuwa ameonekana, na tunaona wengi wamekuwa wakijaribu kuuliza maswali mengi sana kuhusiana na jinsi ambavyo ameonekana sasa hivi, lakini pia tunaona hadi mwanadada anaenda kwa jina la Dokii Wenceslaus ameweza kuchanganyikiwa na muonekano wa Zari. Sasa tunaona katika muonekano huu tunaona Dokii Wenceslaus mwenyewe ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba umechonga shepu na wewe, maana hicho kiuno sio kile cha Kiganda, samahani lakini, akisema kwamba kwa muonekano huu wa Zari the Boss Lady na kwamba amechonga kiuno, au sio? Sio muonekano ule wa Kiganda ambao tulikuwa tumeuzoea, kwa sababu tunajua muonekano asili wa Zari ulikuwa ni muonekano fulani, lakini kwa kipindi hiki tunaona kidogo mambo yamekuwa tofauti. Tunaona ameonekana kuchonga shepu, na kuchonga shepu maana yake vipi? Maana yake inamaanisha kwamba ameongeza tena muonekano, mvuto umebadilika, amekuwa beautiful, ameenda kuongeza mambo fulani kule Uturuki. Tunaambiwa kwamba sasa hivi dili ni Uturuki, wanawake wanaenda kule kuongeza shepu na makalio, vitu kama hivyo kwa ajili ya kuweza kuweka mambo sawa sawa, lakini pia kuweka muonekano wako uonekane uko good, uko super, na muonekano wako uweze kuwavutia wale jirani zako au watu wako wa karibu, kwa sababu tunaona kwa kipindi cha hivi karibuni tunaona pia hata Tanasha aliweza kutajwa kama watu ambao wanaongeza mvuto kupitia kuweza kufanya surgery na vitu kama hivyo. Na pia tunaona kwa muonekano wa Zari tunaona pia hata timu yake imeonyesha kwamba wenyewe wameukubali muonekano huu wa Zari, na pia inaonekana kabisa kwamba wamempa credit kama zote Zari. Sasa baada ya Dokii kusema hivyo, kama unavyojua kabisa kwamba watu hawawezi kumwacha salama, ambapo tunaona mmoja kaandika kwamba kiki zimekuwa ngumu siku hizi, au sio? Haya, mmoja kaandika kwamba wa kwanza kucomment akaandika aliyemkataza yeye kuchonga cha Kitanzania ni nani, au sio? Yani kwamba aliyemkataza yeye asichonge cha Kitanzania ni nani? Hasa mmoja anasema sasa na sura yake kavu kama skonzi. Mwingine anasema kwamba anatafuta kurudi mjini tu huyo, maana anajua Zari akikujibu una trend wiki nzima. Hapo sasa hivi namuonaga Dokii msarabu, kumbe hamna kitu. Mwingine anasema Bongo movie wote wanafiki tu na wanawivu sana kwa Zari, hakuna haja ya kumpa kiki, achana naye. Mwingine anasema ngoja nimfuate huko huko nikampe kichambo, haijui team Zari huyo, au sio? Yaani kisema kwamba team Zari haifahamu. Mwingine akaandika na Isa akachonge. Mwingine anasema kwamba kesha boma anatafuta pakufia. Mwingine anasema huyu naye I say hapana, maneno mengine kidogo inabidi tuweze kuyanili kidogo. Haya, mwingine anasema who this, au sio? Mwingine akaandika kwamba msimpe kiki huyu mzee. Mwingine anasema kwamba mtu mzima uzee wake unamjia vibaya toka afulie kimaisha. Mwingine anasema huyu naye haya bwana. Kwa hiyo maneno mengi sana yalikuwa ni mazito mazito. Mwingine huyu anajitahidi kutafuta kiki kwa mbinu zote, lakini ana nyota ya bundi. Kwamba anajitahidi kutafuta kiki kwa namna zote, lakini ana nyota ya bundi. Mwingine anatafuta kutrend kupitia Zari. Sasa si akachonge wanapata muhaho. Mwingine anasema cha kubanga mmoja tu. Mwingine anasema huyu ni kafukia wapi? Mwingine anasema shame on her. Kwa hiyo tunaona watu wameweza kumpa maneno makavu, maneno makali kwelikweli Na wameamua kumvulia, wameweza kumtoa kasoro mbalimbali, au sio? Sasa tunaona watu wameonekana kumfuata huko, na tunaona watu wamemfuata huko katika page yake Instagram kama kawaida, kutokana na jinsi ambavyo ameandika, inaonyesha kabisa kwamba mambo inaonekana kabisa kwamba yamekuwa tofauti. Sasa tunaona yeye mwenyewe aliweza kucomment kwenye peji ya Zari moja kwa moja, na akaweza kuandika maoni yake kupitia peji ya Zari, na tunaona mambo yalikuwa moto kwelikweli. Ni kitu ambacho kimeweza kuwakasirisha wengi sana, na tunaona comment yake ni kama vile kaifuta na kutokana na jinsi ambavyo timu Zari wamekuwa wakimshambulia, kwa sababu ukimgusa tu Zari basi ujue kabisa kwamba mambo yanakuwa ni magumu kweli kweli. Lakini tunaona Juma Lokole alikuwa wa kwanza kaeka makopa kopa, mwingine akaandika mama Kampala, mwingine anasema kwamba mwingine anasema watizi tuburuza kwa kweli, mama hongera, wasiokupenda imekula kwao. Kwa hiyo tunaona watu wameonekana kusifia muonekano mpya wa Zari the Boss Lady. Kwa hiyo wewe, yapi maoni yako kuhusiana na huu muonekano mpya wa Zari the Boss Lady? Kwa sababu tunaona Dokii ameonekana kushushiwa nondo za ukweli, au sio? Na inaonekana kabisa kwamba nondo za timu Zari zinaonyesha kabisa kwamba hawataki kabisa bosi wao aweze kusema vibaya na pia kukosolewa kwamba amechonga kiuno. Je, unavyoona kwa muonekano wa Zari the Boss Lady, je, atakuwa kweli amechonga kiuno au sio? Je, kweli ameweza kufanya vile kama wanavyofanya wengine wanaenda Uturuki kwenda kuongeza muonekano na vitu kama hivyo? Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Kwa sababu tunaona watu wameonekana kubishana kweli kweli kupitia ukurasa wa Instagram kuhusiana na muonekano mpya, wakisema kwamba ameenda kuji upgrade, au sio? Ameenda kuji upgrade, na inaonyesha kabisa kwamba Zari ameonekana kuwachanganya kweli kweli. Watu wengi wameonekana kutoa maoni yao na kusema kwamba Zari ni kama ameji upgrade kuelekea kule Uturuki kuweza kuongeza muonekano wake huo mpya. Je, unahisi kwa unavyoona hiyo picha, yuko kwenye ofisi yake akiwa katika nguo moja safi moja matata sana? Na hakikisha una subscribe, share, like.